Sawa, heshima kubwa sana. Unapopata tuzo ni heshima kubwa sana. Heshima pengine ambayo pia alipata Harmonize kwenye tuzo, kwenye kategori hiyo ambayo pia amepata.
Kwanza kitendo cha Harmonize kujitokeza ni heshima kubwa. Kwanza anaonyesha jinsi gani yupo tayari, yupo karibu na serikali ambao unatakiwa sasa hivi, kwa sababu serikali inafanya mambo mazuri, inataka support kutoka kwa wasanii. Ndio maana unaona kama mimi mdau wa muziki niliitwa pale, nilipewa mwaliko, nimeenda kwa sababu serikali inahitaji wadau kama sisi kwenye jambo zuri. Na kama jambo zuri tumeliona, kwa nini tusilisupport? Kwa hiyo mtu kama Harmonize kuondoka na tuzo tatu, kwanza amedhihirisha kuwa yeye sio muoga na msanii wa kweli haogopi. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kumpongeza Harmonize, ameupiga mwingi, lakini pia ameonyesha uzalendo wa kweli. Wanasema charity begin at home. Kwa hiyo kaonyesha uzalendo. Tunaposema wasanii wazalendo, basi yeye Harmonize ni mzalendo wa kweli na ameonyesha uzalendo wake kwenye tuzo. Japo alivyovaa ile kaushi sikupenda, ilibidi avae suti. Amenikwaza Harmonize, angevaa suti.
Lakini pia hili wakati anatoa shukrani zake pale, wewe unaizungumzaje hii moja kati ya tuzo ambazo pia alidedicate kwa moja kati ya watu ambao pia wamemsaidia leo kuwa hapo alipo Diamond Platnumz, Harmonize?
Sasa zile ndio tuzo zake Diamond. Siku zote zile ndio tuzo zake za kupewa. Na Harmonize, hujua Harmonize aliishi na Mwambino eh? Kwa anajua tuzo za Mwambino zinapatikana vipi. Kwa hiyo kajua kabisa tuzo zake ni za mezani au za kuzunguka nyuma. Kwa hiyo zile ndio tuzo zake. Pale alienda aliheshimu maamuzi yake toka mdogo. Toka kwenye tunafanya KTM kule. Kili Music, KM, Kili Music Award mpaka huko. Kwa hiyo ilikuwa mpango wake anazunguka nyuma au anapewa mezani. Kwa hiyo Harmonize alichofanya kamheshimisha kwenye utaratibu wake wa kupata tuzo za mezani. Na zile nilimwambia Harmonize anikabidhi niipeleke pale. Na wasisubutu kuninyoshia kidole au wasisubutu wagome kunifungulia. Mwenyewe aipokee Mwambino.
Kwa hiyo ile tuzo aliyopewa Harmonize, moja kati ya zile tuzo tatu, moja unatakiwa apewe Diamond.
Kamtunuku
Na ndio unatakiwa upewe uipeleke.
mimi niipeleke. Na nawapa angalizo, nikiileta ole wao mlinzi wao waseme asinifungulie, kitakachokuta kitakuta kitu kibaya sana.
Kitu gani hicho?
Sitaki kusema, ngoja kwanza watende. Nitaichukua na msubiri utaratibu wa Harmonize atulie kidogo kisaikolojia, kwa sababu bado ana mahusiano yanamsumbua kwa sasa. Akishakaa vizuri nitaichukua ile tuzo. Nitakuwa na magari matatu. Gari la kwanza watakuwa ushers, watoto warembo. Gari la pili nitakuwa mimi, gari la tatu watakuwepo walinzi.
Kwa ajili ya kupeleka tuzo.
Kumpelekea tuzo alotunukiwa na Harmonize, kwa sababu anajua utaratibu wake wa tuzo ni za mezani.
Okay. Sawa. Harmonize sasa hivi mahusiano yanampeleka sana lesi, na tunaona kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi anaposti, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza sana mashabiki wake, tupo kwenye katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wanamfahamu kama Harmonize, lakini pia linapokuja swala la kiimani, yule anaitwa Rajabu amedai kwamba Harmonize kwamba sasa hivi hawezi kufunga, na akasema mpaka siku ya leo hawezi kufunga kutokana na kile ambacho kinamteteza. Hii ikoje kama mmoja kati ya watu ambao pia ni wa karibu wa Harmonize, lakini pia mmoja kati ya watu ambao pia kiimani hii unaichukuliaje?
Kiukweli hapo ameteleza. Kiukweli mtu mwenye msamaha wa kuto kufunga ni watu aina mbili au tatu. Ambaye ni mgonjwa, yupo kwenye matibabu, na yule alorukwa na akili, ambaye hajitambui, karukwa na akili kawa mweu. Ndio watu hao wamepata msamaha wa kuto kufunga. Lakini mimi na wewe, mizali una akili timamu, unajua hili baya hili zuri, utakaofunga pale aliteleza. Na nimwambie tu Harmonize, tufanye mambo yote kwenye swala la mfungo, naomba tuliache. Asiingize kabisa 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 kuzungumzia mfungo wa mwezi wa Ramadhani, auache. Kwa sababu ndio sehemu pekee mimi nilikuwa nategemea kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani Harmonize angeutumia kupiga goti kwa Mungu, kumwomba Mungu amrudishe, ampe mke mwema. Yaani kipindi hiki kwa sababu kwenye kumi la mwanzo, kumi la rehema, unaweza ukaamka usiku ukamwomba Mungu tamanio lako unalotaka. Mwenyezi Mungu napenda, nataka unijalie mke mwema, basi Mwenyezi Mungu atakupa mke mwema. Mwenyezi Mungu naomba ufalme, naomba ubilionea Mungu. Yaani kumi la rehema, Mungu nijalie ni kipenzi cha watu, utakuwa. Kwa hiyo nimwambie tu kwa pale alikosea. Usiseme siwezi kufunga kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke ni binadamu, tena ameritadi yule, inabidi atoe shahada tena. Huwezi kusema unashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya binadamu. Hata ukiwepo gerezani unatakiwa ufunge. Ndio ujue kuwa heshima na faradhi ya kufunga tulivyofaradhishiwa sisi. Kwa pale aliteleza, na nimwambia Harmonize pale kidogo uliteleza ndugu yangu, wewe swaiba wangu, lakini kwenye swala la dini, swala la mfungo, kusema huwezi kufunga kwa sababu ya mwanamke, mstakhafiru Mwenyezi Mungu, piga goti, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Usicheze kabisa na hivi vitu. Acha mwanzo na mwisho.
Nimekusema, nimekukanya kwenye hili, acha.
Sawa, ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao pia unasimamia na unafuatilia vizuri sana mahusiano ya watu, labda pengine kwa Harmonize kile ambacho anakifanya sasa hivi, unamshauri nini? Amekuwa ni mtu ambaye anaweseka sana na Kajala.
Pigania unachokitaka. Sheikh Kajala mzuri. Kuna video yake mara mwisho Kajala kama anatembea hivi. Kaumbika Kajala. Kwa mwanaume wote rijali ambao Mungu hajakupa kasoro lazima utamani. Ana haki kulia, Kajala mzuri. Ana haki kulia, haki zote kulia. Na mimi niko tayari kumruhusu alie. Lia kwenye kile unachokitaka, lia kwenye penzi unalolitaka, unahisi kwako ni furaha. Hakuna kitu kizuri kama kupata kile kitu unachokitamani. Usije ukajilazimisha kwenda kwa Brianna, amemnyanyasa mtoto watu, alikuwa hampendi, moyo haujaridhia, kumwacha aende nikafanya hekima kubwa sana. Apambane. Na wanasema unapotaka kitu chako kizuri basi kipambanie. Mimi namruhusu aendelee kupambana na Kajala. Inshallah iko siku Kajala atasikia kilio chake atarudi, na siku atakaorudi na mimi ndo nitakayefungisha ndoa.
Sawa, hapo hapo. Harmonize amepitia kwenye mahusiano mengi na tunafahamu pia ana mzazi mwenzake amezaa naye mtoto wake, kampa heshima kubwa sana. Mwanamke kuzalia amekupa heshima kubwa sana. Kwa nini Kajala asiwe Brianna, asiwe Sara, asiwe mzazi mwenzake ambaye pia naye amempatia mtoto?
Mapenzi ni somo au cheo kilichowashinda wasomi. Moyo ni chaka la mambo mengi. Hujui Kajala alimpa nini,
Kitu gani cha special ambacho pia Harmonize?
hujui kapewa nini. Kila mtu ana utamu wake. Nisikufiche, utamu wa Kajala ni very unique. Ndio maana ndugu yangu anapata tabu. Utamu wa Kajala ni very unique, ndio maana unaona kabisa anashindwa. Kwa kila mtu ana utamu wake, huyu ana utamu wake, huyu ana utamu wake, huyu ana utamu wake. Kwa hiyo huwezi kulinganisha utamu wa Kajala na utamu sijui wa nani umesema huyo Brianna. Huwezi kulinganisha na mzazi mwenzie. Yule ana utamu wa pekee, na ndio maana umeona anapambania penzi lake, na sio dhambi kupambania penzi la mtu. Inshallah Kajala kupitia wito huu na interview, msamehe kijana mwenzio. Na uzuri Kajala umeona alipotea. Kajala akiwa na Harmonize ndio Kajala ni sawa sawa Beyonce na Jay-Z. Kwa sababu Kajala bila Harmonize, wewe unamjua Kajala anafanya nini?
Kajala ana biashara zake nyingi, mwigizaji.
Biashara gani?
Moja kati ya biashara ambayo pia anaifanya kubwa
Kajala ili ataradadi arudiane na Harmonize.
ili
Ataradadi mjini arudiane. Kwanza Kajala wakati kuna Harmonize hata mwili wake ulikuwa soft.
unasema
Mwili wake ulikuwa soft. Alikuwa hapaki Diprosone, hapaki mafuta ya Lays wala hapaki mafuta ya mgando. Alikuwa soft kwa sababu Harmonize anajua kubimba bimba, kubembeleza, mara anamuimbia. Ile style ya Harmonize unaona anaicheza kwenye nyimbo yake kama anaanguka ile. Alifundishwa na Kajala.
Okay.
Kajala ndo alimfundisha.
Alimfundishia wapi?
Walikuwa chumbani wenyewe wawili, kamfundisha. Tena sikio nakumbuka Harmonize nilikuwa naye anakwenda kunionyesha maeneo ya makazi yake, akanapigiwa simu, njoo ule afu nina style nimeibuni nataka nikufundishe. Alikuwa anamlazimisha, ilikuwa kwenye birthday yake. Njoo ule nikufundishe jinsi ya kucheza.
Kuna watu hawakubaliani kabisa kurudiana kwa Kajala na Harmonize.
Hawajui mapenzi, hawajapitia mapenzi.
Na mmoja kati yao ni Baba Levo aliwahi kupost kwenye Instagram.
Nasemaje, hajawahi kupitia mapenzi. She, ukipenda lazima uheshimu mapenzi ya mwenzio. Moyo una kichaka. Ukiona mtu kapenda, kapenda kweli kweli, moyo una kichaka. Na nisikufiche, mapenzi yanaweza kumuondoa mtu duniani. Tena katika hili nimwambie Baba Levo afunge mdomo. Afunge mdomo kabisa. Kwa sababu kila mtu moyo wake una sehemu unapenda. Mwache mtu apambane na moyo wake. Mwache mtu apambane. Ye mbona alizaazaa nje wanawake 20 kazaa nao, kaja kuangukia kwa yule mwanamke mzazi mwenzie sasa hivi Mama Ruby. Kwa nini? Kwa nini kaacha? Kuna mwanamke mzuri yupo Kigoma, Pili anaitwa, mzuri, lakini alimwacha. Kwa nini? Kwa sababu moyo ulipenda kwa Mama Ruby. Kwa heshimu mtu alivyompenda mtu. Harmonize ana haki ya kulia na kugaragara, kwa sababu hili taifa linamfahamu Nandy, na Nandy kaifanyia kubwa hii nchi. Juzi umeona Nandy kaja na Funguka campaign, ndio binti wa kwanza kaja na kitu kikubwa kinaitwa Funguka campaign, ambacho kimeleta tija, kimewagusa jamii mmoja mmoja. Leo mnataka kumvunjia heshima. Zuchu kafanya kitu gani katika hii dunia zaidi ya kumuita mtu baby kila akishuka kwenye gari, baby baby, mipasuo isiyokuwa na kichwa wala miguu. Mheshimu Nandy, mke mtarajiwa wa Billnass. Ndio tunajua Billnass kapewa mtaji na Nandy, sio dhambi. Ila na Billnass ni kuonye Billnass, maana sasa hivi kahama alipokuwa anakaa kodi karudisha, karudi kwa Nandy. Kwa Nandy tulikuwa tunaenda muda tunaotaka, toka Billnass amepeleka mabegi yake pale, tunaingia kwa shida. Umetuaibisha wanaume wenzio Billnass. At least ungesubiri hata ndoa ifike ndio uhamie kwa Nandy. Yaani kodi ya 1,500,000 inamshinda Billnass kweli? Na nitampost baba mwenye nyumba yake na malalamiko yake yote nitapost. Nisamee Billnass, lakini unatukwaza, unahamia kwa mwanaume, hutakii kuhamia kwa mwanamke kabla hujaoa.
Sawa, la mwisho ila hapa.
Na nimalize kabisa Mwijaku, kuna picha moja imetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii leo ikimuonyesha Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper na Aunty Ezekiel. Watu wakawa wanaulizana nani ambaye ana deserve kuwa queen wa Bongo Movie hapa Tanzania kati ya hao hizi watu sita.
Naomba tumheshimu Hamisa Mobetto full package. Mmeona juzi alivyokuwa Marekani anaupiga mwingi. Alikuwa anaongea na CEO mwekezaji wa Belea. Umeona Kiingereza kile? Kwa sababu msanii unatakiwa uwe na lugha pia kina national na ki-international. Umeona alivyokuwa anamuunya mayai. Tumheshimu. Sasa Hamisa mtafutie sini ya kudeka. Nakwambia ukitaka kujua ukali wa Hamisa, kuna tamthilia inakuja, Hamisa main character ana act na mimi humo inakuja.
Irene lakini anaupiga mwingi.
Anaupiga lakini hajui kudeka. Hamisa anajua kudeka kwenye scene. Sasa hiyo scene, hiyo tamthilia inakuja soon, kaeni mkawakula. Hamisa na mimi, mimi kakake, Hamisa amepata mchumba, mimi simkubali yule mchumba. Sasa Hamisa ananibembeleza mimi kaka nimpende shemeji. Shemeji ananionyesha matamu ya Hamisa, ananiambia dada yako ananidekeza. Sasa nikamkuta Hamisa anadeka kwa yule bwana. Hiyo tamthilia utaipenda mdogo wangu, kama mkawakula. Kama DStv wana hela walete, kama Star Time wana hela walete, tuongee biashara. Milioni 15 per episode.
Promo kama ya 4.
Sishushi.
Promo kama ya
Hajapiga promo, nimeambia biashara. Nimemwambia DStv, nimemwita ndugu yangu Shelukindo, lete milioni 15 per episode nikupe usimamishe mji. Hiyo tamthilia. Hamisa umeona ndio tamthilia ya kwanza.
Bana, huyo ni DC wa Instagram, msemaji mwenyewe, na kama unavyofahamu pia ni mtangazaji namba 1 kama mujibu wa maelezo yake. Anasema nini?
Kutokana na research, sio kwa mujibu wangu, nitakupiga makofi.
Kwa mujibu
Kwa mujibu wa research na vyanzo vinavyotambulika Afrika.
Eti wewe unasemaje? Tupia comment yako kwenye Instagram, lakini pia tupia comment yako hapa kupitia YouTube channel yetu inaitwa Roger Mastory. Behind the camera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles, au sio? Comment yako ndo muhimu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.